Itakwenda vizuri na matokeo ya kuwepo kwa mnyororo wa namna hiyo mtayaona. Kwa mtendaji upande wa serikali Mama Asia na timu yako ya halmashauri, endeleeni na mshikamano huo na wala msijivunge. Chama cha Mapinduzi ndio kimewaweka hapa, wewe na mtendaji na timu yote ya halmashauri. Kwa nini? Kwa sababu mwenyekiti wa chama hiki ndiye mwenye serikali. Wanapotengeneza utaratibu wa kuweka viongozi, usidhani anakwenda tu anaweka yote. No, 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 hapana. Anaangalia, wanachunguza, kijana mzuri, mtendaji mzuri, mchapakazi mzuri, mpe udc. Sasa wakati mwingine watendaji wanajisahau. Oh, mimi, oh, mimi, wewe. Kaa macho. Timiza wajibu wako inavyotakiwa. Ongoza kwa kuhakikisha kwamba hakuna vitu vitakavyowagawa katika wilaya yako. Maana wewe ndio uko pale serikali, mwenyekiti yuko pale kichama. Kwa mwenyekiti na DC lazima, hata kama mligombana sijui wapi, mkisha kuja hapa kwa sababu natuongoza sisi, lazima mkae chini mkubaliane kuanzia sasa, mama, yaliyopita si ndio tuligombana, unakumbuka tuligombana mama? Ndio, ndio. Kuanzia leo twende tukafanye kazi pamoja na watu wetu. Utaona mtakwenda vizuri sana. Lakini mligombana huko sijui wapi, mnajuana wenyewe huko. Mnataka tuendelee sisi kuwasikilizeni ndani ya kazi za chama? Hawa hatuwezi. CCM oye! Kwa hiyo kwa ujumla niwapongeze sana kwa hatua hiyo ambayo mmeifikia, na mimi nimeshuhudia, hata nikiwaona tu mnavyofurahia naona hapa inaonekana vitu vinakwenda vizuri. Lakini tunaweza tukamwangusha rafiki yetu mpendwa, rais wetu John Pombe Magufuli na chama kwa ujumla, ikiwa yafuatayo hatutakuwa nayo tumeyapa nafasi. Nimeona kwenye ripoti yetu nimezungumza vizuri sana, kwa sababu ya kazi kubwa inayofanywa na chama chetu kupitia serikali yake inaonekana kupanda vizuri, ambayo mimi nadhani ni jambo la kujivuna sana, kwa sababu maeneo mengi nimeona takwimu zenu pale wako 200,000 na ngapi na 16, yaani wana Kilolo wote, mtoto, babu, mtu mzima, mama, wote. Sasa unachukua wale ambao unasema hawa nadhani ndio wanaweza kwenda kufanya kazi hiyo ya kupiga kura. Lazima ndani yake chama kiongozi, lazima chama kishike usukani. Sawa. Sasa chama kikishika usukani wake vizuri, ndicho kinatusaidia sisi kutekeleza ndani ya serikali. Sasa maana chama ni maagizo, serikali ndiyo inatekeleza. Kwa hiyo unachokiona hapa, mmefanya vizuri kwenye uandikishaji. Umeona takwimu zenu ni nzuri tu, sikumbuki kwa ngapi, lakini si mbaya. Tabu ipo sasa kuhakikisha kwamba hawa waliokwisha kujiandikisha wanakwenda, wanajitoa kwenda kupiga kura. Ndio kwenye kazi kubwa sana. Sasa kazi hiyo, wazee wetu wa mashina, libebeni hilo, mtusaidie kuhakikisha siku ya kwenda kupiga kura watu waende wakapige kura. Kila balozi ahakikishe kundi lake lote linakwenda kufanya hiyo kazi.